Bwana, mambo vipi? Klabu ya Yanga ikiwa imepita siku moja tangu itolewe katika michuano ya CAF Champions League hatua ya robo fainali katika mchezo dhidi ya Mamelodi Sundowns, imeandika barua ya malalamiko kwa CAF kufuatia kukataliwa kwa goli la Aziz Ki dakika ya 58 pasipo refa wa mchezo huo raia wa Mauritania Dahane Beida kwenda kujiridhisha katika VAR. Kwenye barua hiyo ambayo Yanga imeandika kupitia kwa mkurugenzi wake wa sheria Simon Patrick, imewalalamikia marefa kwa kushindwa kutumia teknolojia ya VAR kupata ufumbuzi. Hivyo wanaamini na kulalamika kupitia sheria namba 16 kwamba kuna viashiria vya upangaji wa matokeo ikiwemo pia kitendo cha refa wakati kushindwa kwenda kwenye VAR kuangalia utata wa goli hilo, licha ya kwamba aliweza kwenda kwenye VAR kuhakiki faulo ya mchezaji wa Young Africans Lomalisa Mutambala. Bwana, vile vile katika barua hiyo, pamoja na mambo mengine, Yanga wameiomba CAF ichunguze tukio hilo kwa undani kwa kutumia ushahidi wa rekodi za VAR na footage za mechi ili kubaini endapo kuna viashiria vya upendeleo kwa Mamelodi vimefanyika, na ikijiridhisha kuna upendeleo ichukue hatua kwa kila aliyehusika, iweke hatua madhubuti za kudhibiti tukio kama hilo lisiweze kujirudia kwenye mechi zijazo, na pia ichukue maamuzi mengine ambayo CAF itaona yanafaa chini ya sheria za mpira za CAF namba 16 kifungu cha 3. Bwana, hii ni Baigeza TV, usisahau kulike na kusubscribe. Naitwa Andrew Baigeza Nehemia, nambari 0 mgongoni. Shut.